Maelezo.
Unampenda nani?
Wanawake zangu ni mbona Mimi Wote nakubali kama washikaji zangu.
Unampenda nani? Nani unampenda? Wote.
Unajua
Yaani before hatujaendelea na hii video hapa. Je, unatamani sana kuingiza kipato kupitia YouTube au umepambana sana kutimiza vigezo kwenye YouTube yako na haujafanikiwa? Basi Mr.Raymore niko hapa kama suluhisho lako. Nitafute WhatsApp kupitia namba hii hapa ili tuweze kujenga familia pamoja na nikusaidie kutafuta subscriber. Lakini kama hujasubscribe channel yangu ya YouTube, na kuomba sana nisaidie kusubscribe hapa chini, ila kama unataka kuona notification pale ninapokuwa na post unakuwa kwanza kuona, basi bonyeza alama ya kengele. Utakuwa umetisha na utakuwa umejiona kama familia. Ciao. Bwana, leo kwa mara nyingine tunatembea na mgeni. Sasa hapa walikuwa wanagombana live. Ndugu yangu, mambo vipi?
Poa.
Mzima. Mwanangu vipi? Unajisikiaje kumuona?
Nice.
Anaitwa nani?
Nice.
Anaitwa nani?
Nice.
Nice. Nani yako? Hebu ngoja. Muonyeshe vizuri.
Crush wangu.
Crush wako. Angoja kwanza. Juzi niliingia TikTok nikakuta mnagombana sana. Shida ilikuwa ni nini?
Wanawake zake.
Kwa kumbe na wanawake zake. Sogea mwanangu, mbona unaogopa? Sogea, sogea mwanangu. Wanawake zake ambao pia unawajua.
Mimi siwajui hata. Kwani si kweli, si kweli.
Mwisho wa siku ikaje? Njoo hivi
Yuko hapa mshenga.
Usimzibe, njoo hivi. Kwa sasa leo mmekuja kusuluhisha au mmekuja bado mna ugomvi?
Hatuna ugomvi bwana. Hatuna.
Una wanawake wangapi mzee?
Amna.
Wanawake wangapi?
Moja mimi sasa ongea.
Katika wale ambao walikuwa live pale kwenye live ya Haridi, unampenda nani na nani umpende?
Nampenda nani? Hilo swali sasa, mbona unauliza swali la kiutata sana? Napenda nani kivipi?
Hivyo
Anayependa sana anajulikana, lakini
Ngoja.
Hivyo hivyo.
Sasa, nani na nani walikuwa live pale? Eti nani na nani walikuwa live?
Nimepoteza nauli yangu.
Walikuwa wangapi?
Nimepoteza nauli yangu kumfuata huyu.
Yaani, wewe sikiliza. Ngoja.
Siwakumbuki.
Ngoja. Yaani kwamba uwakumbuke ambao walikuwa kwenye live ndugu yangu.
Siwakumbuki kabisa, siwakumbuki.
Lakini wao wanakukumbuka, si ndio?
Ngoja nikwambie kitu.
Unampenda
Usizibe kamera, usizibe kamera.
Sawa.
Live mshaona.
Mwambie hapa kama unampenda.
Mwambie.
Sasa tunaenda kuongea mimi na yeye.
Nataka tuongee hapa mbele ya kamera. Najua huu ni ushahidi na hii hapa nitapost, si ndio? Ni post ni post.
Usipost.
Utamharibia
Nitamharibia. Kwa nini?
Acha niharibia, ni posti.
Utamharibia.
Posti.
Kasema ni
Sema vipi nitakuharibia? Atajua yeye, eti mimi nitaribia na nini?
Nice kishakubali.
Nice kakubali ni post.
Mbona wewe sasa yuko
Ndugu yangu, hawa jamaa, hawa ni wachumba ambao walikutana live.
Posti ni ngumu.
Post ni ngumu kwa nini?
Uposti.
Kuna vitu vinanibana.
Vitu gani vinakubana? Vitu gani?
Haitaki mimi nionekane na yani Kwanza kwa nini inakuwa hivi?
Ngoja. Una shida gani mzee wangu?
Kwanza kwa nini inakuwa hivi?
Yaani mtu anakupenda, unaona amekufuata, lakini bado ameacha shughuli zake, ametumia nauli.
Ameacha shughuli zake, Tumetumia muda mwingi kwa
Au nimekuomba nauli bro. Nimekuomba nauli.
Au akupe na ngoja kwanza, nataka urealize hapa, sikiliza.
Tunaenda
Nataka ongee kitu kimoja. Sikiliza. Ndugu yangu, mume wangu ni familia yangu, sawa? Unapokuwa unakosea lazima tukushauri kama. Sikiliza kwanza, mimi nakushauri. Sasa nataka leo utuambie mbele ya kamera pale, katika wale wawili nani ni yupi na nani ni yupi?
Nani yupi kwenye nini sasa?
Sasa nani ambaye nani unampenda nani?
Nampenda nani? Ala, si anajulikana jamani.
Nani ambaye na Ambaye ni nani?
Nani?
Ngoja angalia huko ambaye ni nani? Wewe jamaa vipi? Ta.
Sikiliza.
Ndugu yangu.
Sana kwa huyu kijana.
Dada,
Nice yuko hapa amepoteza.
Ngoja usome.
Hapa hapa kwanza, afu mengine ndo yanafuata.
Nice huyu hapa, mwangalie usoni. Mbona unamwonea aibu?
Nice huyu hapa.
Unampenda upendi?
Nice huyu
Mwambie ukweli, mwambie hapa.
Unampenda umpende?
Umpende?
Kaka.
Mwambie Nice huyu hapa.
Unampenda umpende? Jamani, huu ugomvi ulianzia TikTok. Leo sasa Nice amekuja sasa kudhihirisha ukweli kama anapendwa au hapendwi.
Yaani hata watu wanaoangalia wanaona kabisa huyu kijana hajanyooka. Yaani hata watu ambao watakuwa wanaangalia.
Nice alisha confess jana.
Kwa nini yaanikwe?
Alisha confirm jana.
Tumwanike, ngoja.
Tuanike.
Ngoja tena tusogee kwenye kivuli hapa. Tusogee kwenye kivuli.
Eti kwa nini yaanikwe?
Njoo hivi.
Kwa sababu ulianika kule. Si ulikuwa mbona kule Mbona kule live walikuwa wanakuja wanawake zako wanakwambia oh sijui nini nini.
Mbona live ulikuwa?
Mbona yalikuwa wazi?
Wanawake zangu.
Sasa ndugu yangu, hem nyoosha basi maelezo.
Maelezo.
Unampenda nani?
Wanawake zangu. Ni mbona Mimi wote nakubali kama washikaji zangu.
Unampenda nani? Nani unampenda? Wote.
Unajua Nyie mnajichoka.
Yaani ngoja.
Sasa nyinyi mnaongelea issue gani? Yaani
Yaani unampenda nani? Unajua nani girlfriend wako?
Yaani girlfriend wangu.
Mimi mnajua mnajichosha.
Mpenzi wako labda niseme kwa Kiswahili, unaweza kusema labda ni mpenzi wako ni nani?
Huyu anadanganya. Ana mahusiano yake.
Dada una mahusiano kweli?
Mbona amekufuata?
Nitamharibia, sio
Mbona amekuja mpaka huko all the way mpaka huko?
Dada una mahusiano?
katika sasa
Sina mahusiano mimi.
Unampenda huyu kijana?
Hivi wewe ungekuwa na mahusiano yangu, huyo bwana wangu si ningekuwa natekea naye huko saa hizi jamani.
Ndio.
Hivi kweli?
Amekufuata wewe Chibaba.
Au nirudishie hela zangu nilizokuja nazo za nauli, nirudishie
What's wrong bro?
Unaweza kumrudishia
What's wrong?
20,000 nimetumia
20,000 mtu kabolti.
kutoka hapa hadi hapa.
kutoka Mbezi.
Mbezi.
Tena huyo anapajua hadi nilipo Malamba, yeye huko Malamba.
Malamba
Nipe hela yangu afu nirudi nyumbani.
Ndugu yangu, kwani unashinda nini
Afu tuwe
Shida ni nini
kumtaja?
washikaji.
kwani? Shida ni nini?
Unashinda nini kumtaja?
Ngoja kwanza, labda Chibaba ana shida.
Shida ni kitu kimoja.
Hebu
Sawa.
Shida ni nini? Unaziba kamera, shida usizibe kamera.
Shida ni kwa nini? Yaani kwani mimi inabidi nionekane?
Usizibe kamera.
Hebu si mnanijua jamani.
Kwa nini nini? Ngoja
Wanakujua ndio sasa.
Yaani kwa nini?
Kwani
kamera unaweza ukabendi hivi kidogo umpate Chibaba.
Kwanza mwanzo alisema ana mtu wake jamani.
Mimi no more worry about me.
Hebu achana naye.
mwanzo ulisema
Alisema na mtu wake.
kumbe
Hivi jamani, hebu
Hapo na mimi nilipokuja hapa mjaniambia kama kuna haya mambo.
Hiyo tulishamaliza.
Kwa nini mjaniambia?
Sikiliza, juzi mkakutana kwenye live.
yeah.
Baada ya kukutana kwenye live ikawaje? Ikawa kwamba kwenye live yangu ikawa
kwenye live yako sasa.
Tena aliyenipandisha ni nani?
kwamba yeye exactly mimi yeye ndo amekupandisha.
Yeye akasema mpandishe huyu namjua, si ndio?
Yes. Yes. Yeye sikiliza Chibaba.
Sasa si ndio maana sawa sawa.
Yeye kwenye live alikulaumu kwa kukaa kimya muda mrefu, na wewe ulimlaumu kwa kukaa kimya muda mrefu. Maongezi yenu yalionyesha kwamba mnalaumiana kwa kukaa kimya muda mrefu. Tukajaribu kusema okay, basi here you are guys, mmeshakutana tena kwa mara nyingine tena, mnaweza mka reconcile, mkasahau yaliyopita, mkafanya nini? Mkakubaliana. Lakini katika akti ya kukubaliana wakapanda watu wengine wakasema wewe ni mtu wao. Ugomvi ukatokea. Baada ya ugomvi kutokea, bidada hapa alikuwa na hasira, ikaishia hivyo, akatukana.
Akatukana.
Baada ya hapo, siku iliyofuata alipanda tena. Alipopanda tena tukamsema kwa nini alitukana hivi na hivi wakati Chibaba ana nia nzuri na wewe, aka apologize, akasema zilikuwa ni hasira na kwamba anakupenda
Sawa.
Na mpaka ikafikia hatua mimi nakuja hapa.
sana na aka apologize na nini, lakini na wewe ukazungumza maneno mazuri akayaelewa, akasema basi kwa sababu umezungumza maneno mazuri, mimi nifikiri ulikuwa unamaanisha na wale wanawake, basi it's okay.
Lakini
Basi tukapanga nini, leo mnakutana live kuendelea.
Ndio.
tulipanga.
Kwani wewe
Ndugu yangu,
Jamani, mpaka unakuja hapa.
uko hapa? Kwani wewe uko hapa?
kwani wewe uko hapa?
Wewe si uliniambia tunakuja kuongea masuala ya nili issue zingine kabisa.
Yaani huyu sasa,
Wewe jamaa sikiliza ndugu yangu.
Mamma mia.
Kwani kitu gani
tena nini na mimi jamani?
Da.
unasikiliza, kitu gani kinakufanya wewe usiwe umenyooka like maisha
Una bahati wewe.
Usinyooke.
Kwanza kwa nini mnalazimisha?
Kwa nini usinyooke? Yaani
Kuja kwanza tu
Nisinyooke.
hivi mtoto wa kike sasa hivi ametoka all the way from Mbezi Malamba Mawili.
mistari nakufuata wewe.
Una uhakika?
Si walikuwa wanamuelekeza, si ndio katoka Malamba, umetoka Songea?
Ndio Malamba.
Mbezi Malamba.
Malamba Mawili.
Una uhakika?
Eti una huyo ana
Kalipa nauli yake. Jamaa usifanye drama, hebu huyu ni
Eti una uhakika.
Hamna,
mtoto wa kike.
Ah, basi nimetokea hapo
mimi sasa sawa.
Basi mkunjulie basi mbele ya
nyuma ya nyumba.
Sawa.
kamera rafiki yangu.
Sawa, niko serious sasa hizi.
Anikunjulie
Uko
Haya, uwe
nini?
Sawa,
serious, okay, uko serious.
serious.
nisikilize. Niwe?
Uko serious.
Nice huyu hapa. Haya, unasemaje?
Nice huyu hapa.
Mambo mengine weka pembeni.
Nice usichoke. Jamani.
Tuje kwenye mambo ya upendo kwanza.
Yaani mimi nilijua nikija hapa mambo yatakuwa ameshaisha yale.
Nice ameacha mambo yake. Ameshasauliana, ameshasahau yale.
Nashangaa narudia eti oh yaani
Yale yale.
Unasemaje?
Sasa si ni kwani si tunaendelea as usual, ni kawaida yani.
Sisi au tuwapeni au tuondoke au tuwape nafasi kidogo
Mligombana live baadaye akaja ku apologize. Sasa okay, leo nataka wewe urealize kwamba unampenda huyu au
Kwani kuna, ngoja nimuulize swali. Ngoja nimuulize swali. Kwani kuna mwanamke pale ambaye nilisema eti ni wa kwangu?
sasa kwa nini mpaka nimekuja hapa bado unaongea vitu havieleweki?
Eti bro.
bado unaongea vitu vile.
Sasa si vitu vinajionyesha jamani,
Kwamba
kwamba unampenda, au tuwapeni
vinajidhihirisha.
Kwamba
muda kidogo, tuwape muda.
Siku confirm pale pale kwamba kuna mtu na date naye, kuna mtu nipo naye.
muda wa nini? Muda wa nini? Huyu kwani nimejuana naye leo.
wewe unampenda huyu. Ngoja kwanza, wewe unampenda huyu. Ongea hapo mbele ya kamera. Wewe unampenda huyu. Ongea.
Nice.
Unampenda Nice?
Unampenda Nice.
Ba.
Ndugu yangu, ndio maana waga anakosa.
Mgumu huyo. Unaweza ukampiga hata vibao.
Nice anakupenda. Nice anakupenda. Wewe vipi unampenda? Hebu muangalie vizuri, hebu muangalie kuanzia chini mpaka juu.
Angalia.
Msimlazimishe, msimlazimishe.
Haya, unampenda au
Unampenda umpenda.
Msimlazimishe.
muangalie, muangalie, vipi?
Msimlazimishe kwanza, mimi mwenyewe nitabadilisha maamuzi. Sasa hivi nitaongea vyangu.
Unamuonaje? Unamuonaje Nice?
Ho.
Sasa ongeni.
Ngoja kwanza, mbona usipanic?
Niongee nini? Na mimi
Sikiliza, usipanic mzee.
Sisi ndio namuuliza.
niwe kama yeye sasa. Unajua huyo afu
Ngoja wewe mwache, usipanic kwanza, wewe tumsikilize kwanza.
Usipanic, usipanic.
Tulie, Muangalie mtoto huyu hapo mbele yako.
Tuambie.
Muangalie Nice, muangalie.
Usimwangalie huyu, mwangalie mtoto huyu hapa.
Muangalie, Unampenda umpendi?
Kaka mnavyopamba.
Ndugu yangu, hii video naiposti.
Muangalie mtoto jamani.
Kwa hicho kilio utakuja kulia wote.
Ndugu yangu, oya sikiliza ndugu yangu. Hii video mimi naiposti, tutaonana wabaya.
Hebu muangalie mtoto huyu hapa mbele yako.
Usiponyoosha, usiponyoosha. Walai nakwambia, labda ulipie 500,000.
Unampenda au humpendi? Hebu muangalie,
Sikiliza. Hiyo issue si iko private.
Sawa, tutawaacha lakini lazima uko.
Confirm hapa kwamba unampenda.
Mimi naweza nikapretend nikasema sawa nampenda.
Usipretend.
Mbele ya
Usipretend, ongea ukweli.
Usipretend, ongea ukweli, ongea na moyo wako.
Usimpotezee muda wake.
lakini ukweli si tunaujua sisi. Mimi ndio tunajua ukweli.
Unajua wewe na sisi na nani? Anakuuliza sisi na nani?
Kwani
Yaani ingekuwa mimi na ujua wa ukweli tusingefika hapa.
Ngoja, okay, kwa hiyo unataka nini? Unatakaje tukupe muda uongee naye?
hatuwasiliani inbox. Hatuwasiliani inbox.
Ah, subiri kwanza.
Tukupe muda uongee naye kivyako.
Mara mwisho kuchat naye ilikuwa, ngoja kwanza, mara mwisho kuchat naye ilikuwa ni
Kwanza picha inaanza. Jana si tuliongea vizuri, tukasema tunaonana.
Ndio.
Just imagine tumeongea vizuri, kasema tutaonana, lakini asubuhi hajani text.
Wala hajapiga.
Wewe ndio umenitext. Ampiga simu ile saa ngapi? Saa 6. Ndio kuniambia mbona hujafika sio nini nini.
Ah.
Hebu just imagine.
Aya, sasa sikiliza, sisi hapa hatutaki unafiki. Si, mimi niko serious. Sikiliza nikwambie utanikera. Niko serious.
Sawa.
Nice anajua mimi niko serious. Mimi namkubali.
Ai, swala kumbe mlikalia njuu.
Sikiliza, mimi namkubali Nice. Mimi namkubali kwa sababu she is very, yani amenyooka.
She's humble, yani
Yani amenyooka yani. Unaelewa? Yani uzuri huyu mwanamke bwana amenyooka vizuri sana.
humble and charming.
Kanyoka.
Kuanzia day one mimi nilivyomuona, nilivyomsikia, the way alikuwa na hasira na wewe, story yenu ya ups and downs, umenielewa? Na mpaka alivyokasirika wale watu kuingia, mpaka ugomvi ulivyotokea, mpaka ulivyokuja kumpa tena, ali apologize baada ya wewe kuongea maneno mazuri, ukamwambia Nice usiwe hivyo, si mimi bla bla bla, akaelewa maneno yako, akajishusha.
Sasa mbona
Sikiliza, sikiliza, alijishusha, umenielewa eh?
Ndio.
Sasa baada ya kujishusha nikamwambia mimi lazima aje leo tu akutanishe hapa, umenielewa eh?
Wakutanishe ndio.
Nice kachukua muda wake asubuhi, kweli amekuja mpaka sasa hivi amefika hapa, na wewe ukasema na wewe utachukua muda wako kuja, na ulisema kabisa huyu hatokuja, ni mzinguaji. Mimi nikwambia bwana Nice, kuanzia mimi nilivyozungumza naye anaonyesha amenyooka na atakuja. Here she is, amekuja sasa.
sasa mpaka tumpigie simu mara mbili mbili. Uko wapi?
Hapo
No, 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 no. No, simu ilikuwa ni wewe awe na confirmation kwamba
Muulize nimempigia simu alikuwa anafanya, alikuwa amelala.
wewe umefika.
unakuja.
Maana wewe ndo mzinguaji sasa.
Sasa here she is.
Mimi mzunguaji tena mwanangu.
Sasa hapo wenyewe unazingua, huwezi kutaja mbele ya kamera kunyoosha bwana mimi nampenda mtu fulani.
Usimpotezee muda wake, kama umpendi mwambie, huyu hapa mwambie.
Simpotezee muda. Kama umpendi mwambie mzee.
She is beautiful. Sio kwamba eti atakufa au atajisikia nini.
Anakupenda.
Hata yani huyu kwanza, hey, wewe acha tu.
Dada mimi nakuchukua mimi.
Ni vile kwa sababu mimi nina mke.
Akikataa mimi namchukua.
Mimi nakwambia ni vile kwa sababu nina mke, niko na ndoa.
Mnajaribu kuniingiza kwenye
Mimi nakwambia
Hamna.
mashaka.
kweli.
Mbona kwani ana kasoro gani Nice?
Mimi mwenyewe. Ah, sijasemea kasoro.
Haya, huyu hapa.
Sasa inakuwaje unakuwa huwezi kunyoka?
Jana nilikwambia jana nini unajua? Halidi, nikifika stage nikichoka, hamtonirudisha.
Nyooka.
Unajua?
Mimi najua hata mimi pia nitamlike.
Hamtonirudisha hata kwa ngumi. Hey, paka hapa kwanza hapa ashanizalilisha cha kutosha.
Haya.
Kwa sababu mbele ya kamera haita anashindwa kusema kitu, anazunguka hivi, just
Eti
Sasa
imagine.
hebu
kwani unataka mimi ni prove nini?
Hapana. Hapana, ngoja na mimi nitaamua.
sikiliza, sikiliza. Prove kwamba unampenda.
Unataka ni prove nini?
Unampenda?
Unampenda?
Sasa mpaka nafika hapa maana yake sijadhihirika.
Maona subiri.
Unampenda, okay sawa.
Wewe unaniona mimi huyu wote hawana sio watu wazima hapa.
Tuna akili.
Hebu kwanza sikia.
Kuna mambo ya kitoto.
Tumkaribishe mgeni akakae
Sitaki.
Alafu unajua sikiza, mimi unajua mimi
tuongee.
Mzibue vibao.
sifanyagi content. This is real. Na nataka sikiza Ray, waambie hata watu wa nini wako.
Ah, si ndio maana mmepanga? Si ndio maana mmepanga?
This is real. Sio kupanga,
Yes,
Ah, si ndio maana mmepanga?
this is real story bro.
hatujapanga.
Hiyo sio kupanga unajua.
Hii hapa story mimi mwenyewe nilikutia juu kwa juu kwamba mligombana live, baada ya live sasa leo unakuja kukutanishwa.
This is real story. Hii story inatoka kwenye live, sio kwamba ni tuna fake.
Sio unaelewa?
This is not fake. Unajua wewe unafikiri muda wote ni watu wanacheza.
Sisi ilikuwa
This is not fake story. Wewe ushawahi kuniona mimi kwenye content kama hizi?
Ndio hapo.
Me, I'm not faking life bro.
Mimi nimeitwa bwana, kuna mtu leo anakuja.
Yeah, ndio maana mimi nimemuita nimemwambia njoo tu cover this real story. Hii ni story ya kweli. Kwa hiyo ongea ukweli.
sawa.
Nice huyu hapa amenyooka kama rula. Kama umtaki it's okay, mimi shemeji yangu nampenda, nimemkubali, nitamtafutia mtu wa maana.
Jamani,
Sana. Mimi mwenyewe ninachoka.
Haina shida.
Nina watu wengi wa
nimechoka.
Nimechoka.
maana wa ndani na nje ya nchi.
Kwanza hapo kasha yani tayari kasha yani kuna ile mood hivi.
Yaani huyu kuna watu wa ndani na nje.
Mudi gani?
Sina tena.
Kwanza wale watazamaji wote hao
Watazamaji wote wanaangalia.
Sina mood tena.
watamchukua huyu